Yoko hapa na arĩa tũkire ithuothe. Bwana Yesu asifiwe. Leo tuko na bahati sana. Kwanza, Your Excellency, nikushukuru sababu kwa mara ya tatu umekanyanga hapa kwetu. Nakumbuka kama mwaka ujayo, mwaka uliopita ulikuja hapa ukatuahidi mambo ya maji, na maji imefanya nini? Si tuko nayo? Sio ni kitu ya maana sana. Hiyo ingine, the same same ward hii ya Mavuria, tulikuwa na His Excellency hapa tukifungua the KIPE pamoja na Her Excellency the Governor. Si inaendelea pia? Hiyo ni mambo yote ya kushukuru. Na pia nimesikia ukisema ya kwamba zile barabara zote ulituahidi pia zinaendelea kufanya. So sisi, Your Excellency, kuna kitu moja tunasema. Number one ni kusema hapo kwa serikali sisi hatutoki. Tunaendelea kusupport hii serikali mpaka 2032. Na ni sababu umefanya kitu ya maana sana mpaka ukatuwekea ndugu yetu hapo, His Excellency the Deputy Governor Professor Kindiki. Tunajua Deputy President. Na tunajua ya kwamba hata kitambo the president awe the president, he was the deputy president of Kenya. Si ni kweli? Kwa hivyo pia deputy president wa Professor Kithure Kindiki akiwa pale kwa mlango ni kumaanisha 2032 pia si tutaingia wapi? Kwa ile mlango. Hiyo ni kitu ya maana sana, Your Excellency. Na pia umetuongezea pia ukatuandikia waziri anaitwa Ruku. So hiyo mambo yote, Your Excellency, tunashukuru. Na hiyo mambo ya stima kabisa kabisa ikija hapa Embu na Mbeere South, ukumbuke sana upatie huyo MP wetu transformer mingi, sababu hawa watu wa hapa hawana stima. Ikuje kwa wingi na tutashukuru sana. Tunasema asante kweli. Tuonyeshe president kwa mkono. Asante sana. Asante sana, tunashukuru.